Hayatapatikana.
Nafasi ya ubingwa bado ipo kwa 100%. Simba anaongoza ligi, ana pointi 17 mbele yetu, bado na michezo 10, pointi 17 ni michezo 6. Simba anapoteza. Ukiangalia kati ya trend kati yao sisi na kati yao na sisi, mtu wa mwisho kupoteza ni yeye, unajua eh? Maana yake anapoteza, na nani ana garantii kwamba Simba michezo ya kupoteza kamaliza? Hamna. Kwa sisi tunashinda, sisi tunashinda mechi zetu. Tunaamini kwamba tutashinda mechi zetu zote 10 zilizobakia, halafu tuangalie nini kitokea mbele yetu. Kama itakuwa na wapinzani wetu na wenyewe wameshinda mechi zao, kila laheri. Lakini sisi bado tunaamini kwamba nafasi ya ubingwa ipo, kwa sababu kwenye mpira kila kitu kinatokea. Na sisi hatusemi kwamba tumemaliza mechi zetu za kupoteza, lakini sisi tunashinda mechi zetu. Kwa hiyo hatumwangalii mwingine nani, sisi tunashinda mechi zetu. Kama kushinda kutamaana tutakuwa mabingwa, tutakuwa mabingwa. Lakini kwambia faida moja ya kushinda, tuna makombe mawili mkononi bado tunashindania, ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports. Ukishinda mechi zako unatengeneza utamaduni wa kushinda. Kwa hiyo wakati tunashinda ligi kuu itatutengenezea mazingira mazuri ya kushinda mashindano mengine, mechi zingine ambazo zipo za Azam Sports Federation Cup. Ukipoteza hizi mechi unapoteza morali, unapoteza momentum, utapata shida huku. Uzoefu unaonesha. Kwa hiyo sisi tunashinda mechi zetu, tunashinda mechi za ligi. Kama ligi kuu mpaka mwisho tutakuwa tumekosa, basi kwa sababu tutataka kushinda mechi zetu zote zilizomo za kombe la shirikisho la Azam Sports, basi tutachukua ubingwa huku. Lakini ukipoteza morali huku utapoteza na huku pia.
Anaitwa Zaka Zakazi, mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Azam FC. Vilabu bado vina imani na michezo kurejea, ingawa mpaka hivi sasa bodi ya ligi haijatoa tamko lolote, na tumejaribu kupita huku na huko tufahamu mambo yatakuwaje, kwa sababu shirikisho la soka barani Afrika ni CAF limetoa deadline ya kila mwanachama wake, nazungumzia mashirikisho kutoa msimamo wao kuhusiana na ligi zao. Sama na unafikiri kama mawazo unayauza, kwa sababu bado bodi ya ligi haijazungumza chochote, tumalize vipi msimu?
Ya, tumemsikiliza Zaka Zakazi pale ametoa naye ya kwake. Lakini kwa mimi mtazamo wangu, nafasi nyingine inawezekana bado zina maswali mengi na nini, lakini kwa eneo la ubingwa, kwa mimi naona kama liko wazi tu kwa Simba moja kwa moja, ingawa kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwa mimi naona iko wazi tu hivyo, wala kichwani mwangu haina utata. Lakini sasa ligi tunaimaliza vipi? Kitu cha kwanza nafikiri kuna taarifa tutapewa za kiserikali kwamba mwenendo uko vipi, na kama itaonekana hali si njema sana, mimi nilikuwa nafikiria na mawazo kama mawili, lakini nitaongelea moja.
Ndio mziki huo.
Mimi nilikuwa nafikiria ili kuondoa maneno haya kina Zaka Zakazi, mimi nilikuwa nafikiria hatuwezi tukarejesha ikachezwa kama kawaida kama ambavyo walikuwa wanacheza, kwa sababu kugusana, kugongana, security ya watu walikuwa wanasema wachezaji wafungiwe, sijui wahifadhiwe sehemu nani.
Karantini.
Tumekuwa na taarifa nyingi za wachezaji kutoroka siku zote kwenye kambi za timu zetu hizi. Sasa nani ana hakika kama hawatotoroka? Generally ni mazingira magumu sana. Mimi nilikuwa nafikiria ingemalizwa kwa staili fulani.
Ipi hiyo?
Labda leo tuchukulie inacheza Azam na Simba mfano tu. Kila timu ipeleke uwanjani wachezaji 6, 7 tuseme.
Kupunguza social distance ya?
Kwa maana magolikipa wawili in case kutakuwa na tatizo. Halafu kunakuwa na penalty 5-5. Yaani timu zimalize ligi kwa kupigiana matuta. Kila ambaye hamjacheza naye mkamalize naye kwa matuta. Tusing'ang'ane kukopi tu sana wanachofanya wenzetu. Tuje na kitu cha tofauti, labda dunia ituzungumze pia. Tanzania kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo ukishindwa kwenye matuta ndio umeshindwa, tutapata wafungaji. Kwa hiyo mambo yataenda vizuri, points zitahesabika, sare zinaweza kupatikana pia. Kwa hiyo kila timu itakuwa imetendewa haki, kwa maana kila timu ina haki ya kufunga matuta. Ndio mtazamo wangu mimi.
Hiyo kweli mpya, hiyo mpya ya Sama na Mbile hiyo, ingawa ni maoni yake, unajua, sababu bado tunatapatapa tufahamu ligi yetu inamalizika vipi, lakini tusubiri tuone.
Yeah. Yeah.
Ibra mara zote umekuwa ukizungumza hapa, bodi ya ligi wanafanya kitu gani? Wapo kimya sana mpaka hivi sasa. Sasa hivi tunavyozungumza, mwenye nyumba anasubiri huko.
Na unajua kitu kikubwa hasa, tusitoe excuse, yani unajua kitu ambacho wanakitaka CAF wao hawajaomba majina ya wawakilishi. Wao wanataka kujua format kwamba ligi yenu mtaimaliza au hamtaimaliza, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kitu kikubwa hasa hapa watu wamekuwa, mfano kama Kenya nafikiri show imezua mjadala mkubwa sana na kama imekuwa ina mgogoro ndani yake, kwa sababu tumeshuhudia kule Guinea, tumeshuhudia Angola, wao ni kama walimaliza mchezo mapema zaidi. Kwa watu wakawa wanadhani kwamba ni CAF ndio ambao wanasababisha Haya mambo, lakini wao ni kama ambavyo UEFA wametoa mpaka tarehe 25 kwamba kila shirikisho kwa wale wanachama wao wapeleke mpango mkakati kwamba bwana, ligi yetu itaendelea inaweza kwa system hii na hii na hii, na kwa wale ambao watashindwa kumaliza ligi pia itatakiwa watoe mfumo ambao watautumia kuweza kuwapata wale wawakilishi wao, kwa sababu issue kubwa hapa ni kutaka kujua tu kwamba ligi itaisha au haitaisha, ili baadaye, kwa sababu kuna zile tarehe ambazo mnatakiwa msubmit wale wawakilishi wenu kutoka kwenye taifa husika. Kwa hiyo kwa upande wa shirikisho, watu wengi kitu ambacho wanataka kujua ni kwamba ni kama wamekuwa kimya, kumekuwa hakuna ule uwazi wa nje wa moja kwa moja zile option, labda kama wajadili kimya kimya ndani, labda wakishaenda CAF, labda wapeleka mapendekezo yao, labda tunaweza kujua kitu gani hasa ambacho kinaweza kawa kimeamuliwa, kwa sababu huu ni mchezo wa wazi na nasema mpira wa miguu ni mchezo wa watu wote. Kwa hiyo ngoja tuone, na bado maswali yanaendelea kuwa mengi.
Ya, lakini Ibra, unajua kuna kitu mimi nimekuwa nafuatilia, wadau wengi wamekuwa wanasisitiza, imeshakuwa wazi. Nakumbuka katibu wa TFF ya Kidau alisema hakuna kanuni ambayo inawapeleka moja kwa moja kwenye kutoa maamuzi ya nini kifanyike.
Alizungumza
Na ni nchi nyingi zimejikuta ziko kwenye situation hiyo. Lakini sasa tumekuwa kama tunashinikiza zaidi TFF au bodi ya ligi waamue, lakini hatuwapi ushauri wa options.
Kwani hujajua wewe hujajua
Mfano sasa hivi ningependa kusikia Ibra option yake ni nini. Kwa hiyo TFF walishasema hawana kanuni inayowasaidia. Kwa hiyo tuwape labda mawazo sasa
No, TFF walisema kwamba kuna kamati hawana final say TFF. Nakumbuka hivyo.
Yani kwa maana ya kwamba issue sio kuja kwenye kanuni, ni kwamba kutengeneza ile tahadhari, kwa maana ya kwamba tunazungumza sasa hizi mwezi wa 5 na kwa kawaida na ratiba ambavyo ilikuwa imetoka ni kwamba mwishoni mwa mwezi huu ndio ligi ilikuwa iishe, lakini leo tunazungumza tarehe 1, hatujui kesho wala kesho kutwa.
Tunamalizaje?
Na kama ambavyo tunajua, mfano kama tumesikia Italy, si ndio? Tumesikia German, na leo kuna story ambayo tutapiga England. Vilabu vimekubaliana kwamba kuna format fulani wanataka waitumie kuweza kumaliza ligi. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakigusia hapa ya kwamba tukiwa tunaendelea kuicheki hii situation namna ambavyo ilivyo, kuna option ambazo zinaweza zikawa discussed. Kuna watu alikuwa ni Antonio Nugaz alisema kama inawezekana ligi imalizwe kwenye kituo kimoja, timu zote zije Dar es Salaam, si ndio?
Yaani ilivyo, chochote watakachoongea sisi ndio tutaibuka sasa. Yaani mimi ninachopenda sasa hivi kila anayetaka kusikia TFF wakizungumza aje na yeye na wazo lake, yeye wazo lake tu.
Kama hii ya wizara.
Mfano wewe sasa hivi ungependa tumalize vipi ligi Ibra?
Okay, kwa kitu ambacho mimi najaribu kutazama hapa, kwa sababu hapa kuna swala kubwa sana la afya ambalo lipo ndani yake, si ndio? Mimi kama mdau naweza nikazungumza kwa maana kwamba kwa mtazamo wangu wa kawaida, lakini kuna eneo kubwa ndio maana
Wewe ni upi?
Huo huo wa kawaida.
Wewe msemo, tunataka mtazamo wako.
nasemaje, kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu chochote ambacho kitaweza kuamuliwa kwenye hii issue, watu wa afya lazima wahusishwe. Sasa mimi naweza nikaja na options ambazo kwenye eneo la afya zinaweza zisiwe ni rafiki. Ndio maana meeting ambayo umeifanya nani?
Wewe unataka kitu gani? Wewe katika mafikirio yako ulifikiria nini? Msimu upigwe ama usitishwe alafu mengine ndio yafuate?
Ndio maana nasemaje, kama umenielewa nisikilize, nisikilize Kampista, nisikilize kama unanielewa kwenye hili jambo, kwa sababu hili ni jambo
No, yani Ibra mimi nataka jibu lako.
Kwamba ni mtambo.
yani hili ni jambo ambalo alihitaji mawazo ya Tigana, alihitaji
Mtambuko. Kwa hiyo Ibra, wewe hujawahi kukaa na kufikiria kwamba kama ligi yetu kwa hali unavyoiona hii, hujawahi kufikiria kusema kwamba option yangu nikiulizwa na bodi ya ligi ya TFF nitawaambia hiki hapa?
Sasa ndio mimi nakwambiaje, option ya kwanza, ndio maana nataka nikupe mfano. Sikiliza, nchi zote sawa, nchi zote zinazozungumza sasa hizi na hata hapa nyumbani, watu ambao wanaweza kutengenezea mazingira mazuri zaidi, wa kwanza kabisa kwenye discussion yoyote lazima tuzungumze na watu wa afya, kwa sababu mimi naweza nikasema tuweke kituo.
Lakini Ibra, ngoja kwanza, ngoja.
Subiri bwana, mimi naweza nikasema
Kwani Italia, England, Uhispania taarifa zinatoka hata kibongo hapa kwetu, si taarifa tunaziona watu ambao wamepata ugonjwa ni wangapi kadhaa hivi na hivi. Kwa hiyo trendi ya wizara ambayo inatoa unapata taswira. Wewe lazima uwe na mkakati wako wa pembeni na wadau wako. Ndio maana tunasikia La Liga wanasema hivi, kama serikali tunasikilizia msimamo wa serikali, lakini sisi option yetu ni hii.
Au sasa
Sasa sisi ndio wadau, au unasema nakosea Mwalimu Tigana?
Sasa Kampista, kitu ambacho nilikuwa namaanisha, mfano kama leo Premier League wamekuja na option, wanaweza kupiga kwenye neutral ground, lakini bila mashabiki, lakini walikuja na hiyo option kwenye mkutano wao wa leo.
Sisi wadau tunasemaje? Bila mashabiki.
Chief wa afya wa FA alikuwepo na kuna ushauri wa madokta kutoka kwenye vilabu ambao walikuwa wamekwisha utoa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna muda kwamba bwana, hali ya kiafya ipo hivi, nyinyi watu wa football ndio mnaanza kutengeneza zile option ya kwamba bwana, kulingana kwa mujibu wa watu wa afya situation ilivyo, Hatuwezi kucheza kwa kituo, si ndio?
Mikakati yenu. Ndio. Oh, yeah.
Kwa mujibu wa afya ilivyo, tunaweza tukawaweka wachezaji wetu karantini na kikapigwa kama system ile ya kawaida, wakawa wanasafiri.
Okay. Okay.
Mfano option ambayo ilitolewa ajuzi, ambayo ilizungumzwa kwamba FA walikuwa wameweka baada ya kuzungumza na watu wa afya, ni kwamba kitapigwa vile vile, Kampista utakuwa kwako, mimi nitakuwa kwangu, lakini yatatafutwa au tatafutwa hoteli maalum kwenye kila eneo ambayo timu inapatikana.
Okay.
Timu mgeni atakapokuwa anaenda pale ni hoteli hiyo watakuwa wanafikia.
Sasa Ibra, wewe Ibra.
Wanapoondoka wanasafisha. Kwa hiyo wao walitengeneza hiyo option baada ya kuwa wamepata ushauri kutoka kwa
Ibra,
Hakamatiki.
watu wa afya.
wewe Ibra ndio maana nakuuliza wewe unashauri, ungeshauri kipi sasa kwa TFF?
Okay. Binafsi
Ligi ipigwe ama msimu umalizike kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo unaona hali ya afya ilivyo ukiangalia Au na si ndio mdau sasa wewe?
sasa Kampista ndio maana yani sikiliza, yani ungetaka kunielewa mwanzo.
Unarudi kwenye afya
Basi ngoja nitakuelewa baadaye.
Asikiliza, kwa sababu umenipa option kwamba kipigwe au kisipigwe.
au kisipigwe.
Kuna mtu wa afya katikati ambaye ndiye ambaye anatakiwa aje tuambie kwa hali ya afya ilivyo nchini. Mimi naweza nikasema kipigwe, si ndio?
Basi sikili.
Mimi nataka ligi iishe, lakini mimi nikisema ligi iishe maana yake maamuzi yangu kuna mtu wa afya katikati.
Sasa mfano mtu wa afya amekataa. Sasa mimi ndio navaa koti lake. Nimekataa kisipigwe, tunamalizaje?
Haiwezi kucheza kwa sababu ya athari ya afya. Premier League.